Kuna wakati utatumia jitihada kubwa sana, utapambana, utajituma, utatoka jasho, utatumia nguvu zako za ndani, utajitahidi kufanya vyovyote inavyowezekana ili ufanikiwe, lakini hakuna kitakachotokea. Ila kuna muda utafanya vitu ukizani vitaenda kufanikiwa ndani ya miaka 10 au 20 ijayo, alafu unashangaa kesho unaendea unafanikiwa. Maisha ndivyo alivyo, usikate tamaa, endelea kupambana. Hata kama unatumia nguvu kiasi gani sasa hivi mambo hayaonekani kama yanaenda sawa vile unavyotaka, endelea kupambana. Wewe unayenitizama, unaelekea kufanikiwa muda sio mrefu. Endelea kupambana, Mwenyezi Mungu anakuona. Haijalishi unapitia wakati gani, haijalishi, inaweza ikawa ni giza, inaweza ikawa ni mvua, inaweza ikawa ni jua, inaweza ikawa ni kipindi kigumu sana unapitia. Umeachwa, umesalitiwa, umetelekezwa na watu ambao ulikuwa unaamini watakuwa msaada kwako, lakini kipindi hiki wamejiweka pembeni na wewe. Kumbuka Mwenyezi Mungu kuna muda akitaka akutengeneze huwa anaondoa takataka kwenye maisha yako. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoondoka kwenye maisha yako vifanye kama ni takataka zimepita. Tupa takataka. Mamangu alinifundisha nikienda chooni nikijisaidia nijifunze kufresh zile taka na sio kuzikumbatia. Kwa hiyo wale waliokuacha kipindi hiki wachukulie kama ni takataka, na hauna sababu ya wewe kuendelea kuishi na takataka kwenye maisha yako. Umeachwa, umetelekezwa, umetupwa, ndio kubali. Zile ni takataka. Takataka zinastahili kukaa jalalani, sio kuishi kwenye maisha yako. Najua una msongo wa mawazo, unapitia changamoto nyingi sana sasa hivi, lakini mwamini Mwenyezi Mungu, mwamini yeye, naendelea kumtumainia. Maisha yako yanaenda kubarikiwa na unaenda kubadilisha maisha yako muda sio mrefu. Nikutakie siku njema.